Kwa muda mrefu katika historia ya siasa duniani kote, nafasi ya mwanamke imekuwa nafasi ya pili, kana kwamba utu wake ni nusu. Nampongeza sana Harmonize kwa wimbo wake wa mwanamke ni mtu na nusu. Duniani kote ajenda ya kuleta usawa kwa wanaume na wanawake imekuwa mfupa mzito sana. Lakini CCM kwasababu ya msimamo wetu wa kifalsafa na kiitikadi, usawa wa wanaume na wanawake si swala la hiari, ni swala la lazima. Lakini katika uongozi wako, na hapa nazungumza kitakwimu, yani hapa narudi darasani na acha siasa kando. Tukueni muda wa kutosha kuangalia kipindi alichoingia kama mkuu wa nchi na mwenyekiti wa chama. Kitakwimu, angalia maamuzi, sera, miradi na namna utekelezaji wake ulivyoinua hali za akina mama. Asante sana. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wetu wa mkoa hapa, nikasema si kawaida kwa tulikotoka, pamoja na juhudi hizo za kifalsafa na kiitikadi, kufanikiwa kuwa katika mkoa una mwenyekiti wa chama mwanamke, una mkuu wa mkoa mwanamke, una mtendaji mkuu rasmi mwanamke, na una katibu wa chama wa mkoa ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu mwanamke katika eneo moja. Watu wengine wanaweza wakasema hiyo ina maana gani? Ina maana ya kutekeleza itikadi ya CCM ya usawa wa binadamu. Na hakuna kilichoharibika kutokana na uongozi wa hao wanawake. Dodoma ni sehemu ya kanda yetu tunayoisimamia na kuiratibu. Mkuu wa mkoa mwanamke, katibu wetu wa chama wa mkoa mwanamke, wilaya 7 wakuu wa mikoa 5 wanawake. Na kwa uchaguzi huu kwa mara ya kwanza wagombea wa CCM katika majimbo 3 ni wanawake. Hata hapa Singida tumepata wagombea wanawake katika majimbo 2, na ukienda Tabora tumepata wagombea wanawake katika majimbo 2. Pitieni historia. Sio kwamba amewateua kwa kuwapendelea, amewajengea moyo wa kujiamini na ujasiri.